Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tumefanikiwa kumtembelea bimdada Edwin. Tunakwenda kupiga naye story siku ya leo. Kaa chonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Fresh.
Umedamshi kinoma.
Asante.
Tupatie siri ya mafanikio mamae.
Kawaida babangu.
Na naona ndo mshatoka safarini ha?
Kwa sasa hivi na siku 5 leo hapa.
Toka mjie. Yes, hivi unaweza kutuambia mapokezi yenu yalikuwaje kule DRC?
Mapokezi yalikuwa ni mazuri.
Unasema mapokezi yalikuwa ni mazuri na huku tulisikia kuwa sijui kama waliokwenda kule mambo yaliyumba yumba. Unaweza kutuambiaje kuhusu hapo?
Hamna hajayumba hata kitu. Sema tu ni maneno ya watu. Unajua nini? Wasanii wana mambo ya kuboana.
Okay.
Sawa? Wana mambo ya kuboana fulani hivi. Lakini sio eti tulivyokuwa kule eti mapokezi yalikuwa mazuri. Mapokezi yalikuwa mazuri. Kwa sababu kwanza upande wangu mimi sijaenda na wasanii ambao tulienda kufanya nao show kule pamoja.
Yaani wewe ukuenda kikazi?
Mimi nilikuwa naenda naweza nikasema kikazi, lakini kwenda kikazi zaidi sana kunihusu kwanza mimi kivyangu.
Okay.
Kuna mambo yangu fulani ambayo nilifuatia na mimi nilitangulia na mzee kule.
Okay.
Tulikuwa tushakuwa sijui kama na wiki mbili hizo kama tatu, wenyewe nao wakafika.
Okay, kwa wao kufika ndo mkaungana mkaanza kazi pamoja.
Ila mambo yalianza kwanza kuongeleka bado tuko huku. Ila mimi nikafuatilia kwanza mambo yangu kwa sababu kila mtu sana issue zake kwanza binafsi. Nikaona kwanza mimi nitangulie huko.
Ko ulipofika pale mlipoanza kazi, ya tulisikia mambo yalienda ndivyo sivyo. Unatuambiaje kuhusu hilo?
Ndivyo sivyo kiaje kwanza?
Tunasikia eti sijui mlipofika mfanya show haikuwa na watu wengi, maneno kama nayo yalisemeka sana tu. Unatuambiaje kuhusu nalo pia?
Hapana, watu walikuwepo wengi tu sana. Wengi tu, tusidanganyane. Sawa? Yaani walikuwepo wengi. Sema tu, na ndio maana nikwambia maneno ya watu achana nayo. Ila watu walikuwa ni wengi. So unaona kuna kipindi waliposti ka kitu fulani, sijui viti viko bure. Hivyo viti hivyo, yani ndo walikuwa wanaandaa yani walikuwa tu wanaandaa ili baadaye show ianze. Sasa ndo kuna mtu alishika tu viti akarekodi kidogo akaposti. Walivyoona vile eti hamna watu.
Okay, sasa lakini kiupande wa kazi umesimamia upande gani?
Kazi kama vipi, labda sijaelewa hapo.
Kwa sasa hivi tunakuona kwenye maigizo mbalimbali, sio tena kuimba. Unatuambiaje kuhusu hilo?
Hamna kuimba naimba na kuigiza naigiza. Sema tu kwa kuimba labda ndio ilichukua muda kidogo kwa sababu gisi nilivyotembea.
Au management ilisua?
Hamna, management iko sawa. Ila kuna audio nyingi kwa sababu mimi mwenyewe kwanza na kundi yangu Best Girls.
Best Girls.
Yeah. Hiyo kundi yangu walikutaniwa na rekodi audio nyingi tu ziko hapo. Sasa walikuwa nisubiria mimi kwa sababu mavazi. Mimi kundi yangu haiwezi kuwa na shuti shuti na nguo moja, hapana. Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa najielewa. Sasa ndo nikamwambia waache tu hizo audio hapo, nikifika waanze kurekodi nani video. Ndio hivi tunasubiria kama wiki ijayo hapa tunaweza tukaanza hiyo kazi ya kushoti.
Yes, kwanza Best Girls ilianzaje?
Nilifungulisha mwenyewe, nilijisikia ili nikuze vipaji vya wanawake wenzangu na mimi. Ndo nikachukua kuna madada wawili na mdogo wangu ndo watatu, mimi nikaja kuchanga nikakuwa 4.
Okay. Hiyo Best Girls unaonaje kuwa ingekuwa kule ulipokuwa mwanzoni mpaka tu iwe ije kuwa Best Girls?
Kule nilipokuwa mwanzoni yote ni sawa, yote ni mambo ya sanaa.
Yes. Okay.
Niliamua kwa sababu msanii ni kama malaya, upo huku upo huku, unajianzisha mwenyewe, sio eti pale ulipokuwa, hapana. Msanii anajipeleka.
Yaani umechoka na kubebwa.
Naweza nikasema nimechoka na kubebwa na sijachoka kwa sababu si bado tuna nani, tunapenda kazi. Kubebwa naweza nikabebwa, ila nitaka kwanza na mimi kwanza nibebane.
Okay. Yes, ulivyoona wanataka ubebane. Sasa ni kitu gani yani ni kitu gani kilikupa shauku zaidi sana ya kubebana? Gisi ulikuwa unapelekwa peleka, labda kule ulikuwa pelekwa pelekwa msobe msobe au?
Hamna, nijisikia tu, nijisikia nifanye hivyo.
Ulisikia ufanye yako tu.
Kawaida.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Bimdada Edwin anakuambia ashaanzisha lebo yake mpya inayojulikana kwa jina la, unasemaje?
Best girls.
Best Girl. Kaa chonjo kupata vitu vikali kutoka Best Girls. Okay. Vipi dada, kuna skendo nyingi zinaendelea mtaani kuwa wewe na Alexander kuna mambo yanaendelea, unatuambiaje kuhusu hilo?
Mambo gani tena hayo?
Nasikia mnatoka na Alexander Author.
Hamna, sitoki na Alexander, ila Alexander naweza nikasema ni mshauri wangu mkubwa sana.
Sio mtu wako?
Hamna, Alexander ni mshauri wangu mkubwa, sema tu watu wanachukuliaga vingine, ila Alexander ni mshauri wangu mkubwa, na hata na mimi pia waga namshauri vitu vingi, akiniomba ushauri waga namshauri.
Okay.
Ndio.
Lakini kwenye peji zenu za Instagram, WhatsApp, huwaga yani kama ukaribu fulani mpaka tunafikia kusema hivyo. So mnaweza mkatuelesha nini zaidi ili tuweze kuwaelewa nyinyi na Alexander Author?
Naweza nikakwambia urafiki sio tu kwa jinsia moja, eti kisa nyi wawili ni wa kike ndio mweke urafiki au wa kiume mweke urafiki, ila urafiki kwanza ni maelewano. Sawa. Naweza nikasema mimi na Alexander tumeelewana na ndio maana tumeweka huo urafiki. Alexander hajawahi kuniambia ananipenda, ila Alexander ni mshauri wangu tu, naweza nikasema mshauri wangu mkubwa. Hajawahiaga kuniambia hicho kitu. Sema tu watu wanachukuliaga vitu tofauti sana. Mimi hapa nikikwama sehemu waga tu namwambia kuna kitu fulani nakwama, ananiambia hapana, fanya hivi fanya hivi, sawa, utaweza.
Okay.
Utakutana hicho kitu nikikifanya kweli naweza. Na yeye pia anaweza akasema ah, Edwin, ananipigia simu, kuna kitu fulani nakwama, namshauria tu hivyo hivyo, unaona, namshauria vizuri, fanya hivi fanya hivi.
Okay.
Ndio.
Ila lakini Alexander alisema eti ashaye kutoka na wewe, unatuambiaje kuhusu hilo?
Ah, mi sijui na sijasikia hicho ambacho Alexander amesema eti ashawahi kutoka na mimi, ila ninachokijua mimi Alexander ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki.
Yeah.
Hata wazi mamilo.
Hamna. Alexander ni rafiki yangu, mshauri wangu mkubwa. Sema tu watu, si unaona mi waga naangalia comment sana za watu. Yaani Alexander tu akipita na mimi kwenye interview, yaani comment zinakuwa nyingi, ya sijui unampush sana huyo bimdada, sijui nini na nini, Alexander umetoka na Edwin, Alexander si wewe nini na nini. Ah,
Kwa yanaongeleka ni kweli.
watu sio ya kweli, ila watu ndo wanaongea hivyo. Alafu ndo kwa sababu mi yani tunajua jinsi gani tulivyo, tunavikaushia tu.
Unapata changamoto gani kwa hilo?
Changamoto zinaweza kuwa nyingi, kwa sababu unaweza kapiga simu, mbona kila mara Alexander anataka vipindi na wewe sijui nini na nini, mnatoka na Alexander nini na nini. Nasema hapana, ikikuwa ni kutoka, yani sijui yani mahusiano yakiwepo mtajua tu.
Hajawahi kutokea kwa shemeji kakuletea changamoto kubwa kuhusu hilo?
Shemeji yako nani?
Ye shemeji.
Nani?
Namfahamu.
Simfahamu.
Ye yule eh?
Hamna.
Tuambie basi.
Hamna, usinifosi.
Yaani bado po single.
Ni single.
Oh.
Ila nina mchumba, sio tu sipo single kivile. Nina mchumba ambaye tunapendana naye, ananipenda nampenda. Ila tu ipo siku tutakuja kuyaweka public. Ila kwa sasa hivi bado nayafunga.
Sio kaka.
Kakako yupi?
Eh?
Kakako yupi?
Kwenda pili kule.
Nani?
Kwenda pili.
Nani?
Kwenda pili kule. Hujamfahamu? Riz.
Hapana, Riska. Achana na hayo mambo.
Sio Rizkani.
Achana na hayo mambo.
Kwa hiyo Rizkani ilikuwaje?
Ilikuwaje? Kwani yeye alikuambieje?
Alisema sijui anatoka na bimdada Edwin, mambo mengi tu aliongea, Unazungumzaje kuhusu hilo?
Ni maneno yake tu kakaangu, achana na hayo mambo. Na jua usifikirie kila mtu anayepanda kwenye interview ndo anaongea maneno ya kweli, hapana.
Sio kweli? Lakini tuna picha zenu nyingi nyie mkipiga na Rizkani inaonyesha kuwa hao jamaa wanatoka kabisa kimapenzi. Alafu hapa kama unapindua meza vile inakuwaje hapo brother?
Tukienda kwenye upande wa picha, uwezi ukachukulia nani eti kisa picha eti huyu hapa anatoka na mtu. Kwa sababu ingekuwa eti picha ndo kutoka na mtu, kipindi kile ninashikwa picha na P-boy ndo watu yani mpaka sasa hivi labda ndo tungekuwa kwa sababu ndo tulikuwa tumeshikwa picha kabisa, yani picha ambazo zinaongea, ambazo zilikuja kushtua watu. Lakini kumbe Hamna kitu.
Ilikuwa
Kumbe ilikuwa yani hamna kitu, ilikuwa tu ni zile picha tu, tushikwe picha msanii na msanii, kama gisi naweza nikashikwa picha na wewe basi.
Lakini Rusa alituambia mambo mengi, mamangu. Tuweke wazi basi.
Uwazi gani sasa?
Kuhusiana na Rizkani.
Nimekwambia mimi na mchumba, ila sijakuambia ni Rizkani.
Ila Rizkani kupatia changamoto kwa shemeji.
Changamoto hazikosagi. Unajua kupenda. Ushapenda?
Mi bado kupenda bado.
Bado eh?
Labda ungenifundisha.
Nitakufundisha. Lazima changamoto iwepo kwa sababu unajua kupenda ni kitu kingine tofauti ya.
Okay.
Yaani kupenda ni kitu kingine, nisikufiche. Lazima changamoto iwepo. No.
Ko shemeji alikuletea noma sana alivyosikia kuwa unatoka na Alexander, tena anasikia hapa unatoka na Rizkani. Hayo mambo inakuwaje kabisa? Shemeji akumaindi sana vile.
Nimuelewa, lazima elewe kwa sababu anajua ni changamoto za ukisha kuwa na msanii kwenye mahusiano utasikia vingi kwa msanii wa kike kwa msanii wa kiume. Si unaona mimi wa kike nikienda kwenye mahusiano na msanii wa kiume lazima yani itanibidi nifunge macho na masikio yangu. Sawa, na nini sikae mkao kusikiliza mambo ya watu, sijui hapa ananiletea kuleta, nasikiliza huyo hapa, hapana. Inabidi nikae kwa kumsikiliza yule mchumba wangu, kitu kama na hicho.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, Bimdada Edwin anakuambia anakanusha live kuwa hajawahi kutoka na Alexander au Rizkani. Sio Alexander, sio Rizkani. Yeye ana mchumba wake bado yupo inbox. Umesema inbox?
Ndio.
Lini utatutambulisha?
Yaani hivi soon tu mtamfahamu.
Anasema atatambulisha mchumba wake tumjue shemeji. Namleta shemeji yenu. Anatuletea sasa hivi. So bimdada, unaweza kutuambia nini kuhusiana na wasanii ambao wakifanya kichipuka hivyo wanawekwa, kichipuka wanawekwa, unatuambiaje kuhusu hao?
Kuwekwa mimba. Kwa hapo sijui naweza nikasema nini. Kila mtu na kiuno chake. Sio eti kisa amekuja tu amechipuka ndio mimba ikaingia, ila tu Mungu ndo alikuwa ampangia mimba itaingia kipindi fulani.
Unazungumziaje kuhusu hilo lakini kuhusiana na anakuja kidogo tu ashakuwa yeye, ashakuwa hivi, ashakuwa anajikuta brandi kubwa mpaka ambaye anakuja kutokea.
Kujikuta kwa mtu mimi hakunihusu kakaangu.
Okay.
Ya kujikuta, yani ukijikuta, wewe jikute tu, si ni kipindi chako.
Okay.
Sasa mimi kujikuta kwa mtu hakuwezi kunihusu au nikose amani kisa mtu fulani kajikuta, hapana.
Okay.
Kwa sababu hata mtu una nani, una brand yoyote ile, wewe sio msanii, wewe sio nini, utakuta na mtu anajikuta na kuwekea kiburi, dharau. Unaona? Yeah.
Lakini tukiangalia kwa sasa hivi ulikuwa na ukaribu sana na wasanii wa kike ambao walitrend hapo kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi uko nao mazoea, ni kwa nini?
Kama wasanii wapi?
Unafahamu?
Nilikuwa na urafiki na wasanii wa kike ambao walitrend,
Yes. Ulikuwa nao Bennett sana.
wasanii wa kike. Hata hivi si niko nao Bennett. Mimi sinaga beef wala sinaga tabia ya beef hapana.
Hapana, tunaona kama umeatenga kivile.
Hapana, sema tu mambo ndo yanatusababisha tutengane, lakini sijamtenga mtu.
Mambo mengi. Yes, basi neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wangu nawapenda sana.
Okay.
Wazidi kunifuatilia, kunisapoti.
Okay.
Na hayo mambo ambayo wanasema Alexander mchumba wangu Rizkani, hapana.
Okay.
Alexander ni rafiki yangu, mshauri wangu.
Sio shemeji Alexander.
Hamna.
Okay.
Ya, nawapenda sana.
Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na usemaje tena?
Best Girls.
Best Girls inapatikanaje kwa YouTube?
Ukitafuta tu si utaiona, simisha kwambia lakini.
Inapatikana kwa jina la
Yaani ukiingia tu pale kwa jina la mtu Edwin Makaya.
Channel.
Channel yangu ni ya jina langu Edwin Makaya.
Yes, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka I4G. Behind camera niko na mwanangu picha ni LP director. Bye bye, sina la ziada.
Alexander TV for professional update.